This is B Mamba TV. Karibu sana kwenye kipindi chako pendwa TPG Timamu Pamoja kwenye game. Nite SDSKK Sanje Doa, sauti ya kizazi kipya. Behind camera niko na mtu mjanja asema mchina mweusi anafanya mambo kung'ara kama hivi. Leo mpenzi mtazamaji wa B Mamba, tunajirusha na crew mpya na kali sana hapa kwetu kama unavyotuona mbele. Sitaki hata kusema, tuite Grace Dancers. Tuna la kwetu hapa. Inakuwaje wazee?
Fresh kabisa.
Kama kawa eh? Yes. Alafu mimi nikiitwa SDSKK, upande huu kuna jina lingine.
Leo si tunajiita Afro Dancers Camp, Grace Dancer TZ kama CEO wa kundi hili.
Ya, hiyo ni tunaitwa hivyo kwa pamoja, alafu moja moja wapate kutujua kuanzia leo.
Kwa jina naitwa Mtemi Dancer.
Mtem Dancer niko na upande huu.
Lilian Queen hapa naongea.
Unamuona lakini sema Lilian Queen. Ya, alafu kuna King yuko upande huu, sema jina lake mwenyewe.
Grace Dancer, Grace One.
Ya. Kama ulivyotupata. Hii ni crew ambayo inatesa sana na inatisha hapa katika mazingira yetu, inafanya vizuri sana hususani kwa upande wa Afro Dance. Hawa ndo watu wanaofanya mziki wa kibembe unasogea mbele hususani kwa upande wa dancers. Na mwaze, tuko hapa tunafanya nini kwa siku ya leo?
Ya, niseme tu kama unavyotuona tuko kwenye action, ina maana tuko kwenye sare ya tuna challenge, kwa hiyo tunaandaa challenge kubwa tu ya kuposti TikTok kwa kuwa mashabiki zetu wamezoea kutucheki kila mwisho wa wiki, kila katikati ya wiki lazima tuachie challenge kubwa sana. Kwa hiyo hivi soon tu tunaachia challenge. Kwa hiyo tuko kwenye action ya kufanya challenge ya.
Okay. Vipi, kuna It Is My Time imepita wiki kadhaa zilizopita, challenge yake ilipatikana?
Ya, ndio imepatikana.
Okay, na sasa hivi inakuja Agomeki Story kutoka kwake Nyago, na yenyewe tutegemee nini kutoka kwetu?
Ya, mtegemee tu muda wote tunaliwasha kama kawaida, kufanya challenge ni jukumu letu.
Okay, vizuri sana. Wapo wasanii kibao hapa kwetu kambini, swali la uchokozi, lakini ni msanii gani ambaye challenge yake mkienda nayo inasogea mbele kidogo?
Ya, niseme ni Nyagomeni kwa sababu watu wengi wamemkubali. Kwa hiyo nyimbo yake imekuwa kwenye masikio ya watu muda kwa muda. Kwa hiyo hivi tukiachia challenge ya Nyagomeni, hata kama unapita pita Insta, TikTok, lazima uicheki, uitazame mwanzo mwisho. Kwa hiyo niseme ni Nyagomeni tu.
Ya, mwenye vingi huongezewa na mwenye vichache vitazidi kupunguzwa. Kura zinazidi kudondoka kwake nguli wa Kibembe ya anayewakilisha Bembe to the World ni Nyago Man, ambaye sifa zimetoka kwake Grace Dance, kusamba ni nyimbo yake tukifanya vizuri na mambo yetu yanaenda vizuri sana. Dada, nimekuona uko peke yako kwenye crew au wengine wamechelewa?
Ya, niseme wengine hawajajumulika kwenye zoezi.
Ila mko wengi.
Yeah, of course.
Vizuri sana. Na unapokuja huku saa hizi za asubuhi, umetoka nyumbani, umekuja kwa kibali, hawajakusumbua kweli?
Hamna kubwa dua tu, tunajua kazi mbele, mengine baadaye.
Asante sana. Wanajua kwamba unafanya kazi.
Kama kawa.
Okay. Na bebi wako anapokuona kwenye hizi dance za wahuni, machuga, wajanja nini, hakuna complain yote analeta?
Lazima tuelewe, si nipo kwenye kazi na nitafutia hela. Cause lazima elewe.
Zikipatikana mnakula wote.
Of course, haina shida.
Nyama sana. Yeah. Alafu kuna Afande Piano na mcheki pande za mbali, alafu kuna Kaila upande ule. Ni dancers yupi hapo ambaye kidogo kidogo mnaweza mkasema hii vibe kidogo inaweza ikamatch na sisi Grace Dancers?
Hamna.
Haijapatikana.
Haijapatikana.
Hii ni sisi kama sisi Grace Dancers. Ya, ulikuwa nami SDSKK, tupo kwenye challenge, tunaandaa mambo yetu. Baadaye usitukose wapi na wapi
TikTok.
YouTube.
kama kawaida. Brother alisema Insta.
Insta, yani popote platforms zote, yani tunafanya kazi. Na sasa hivi nitangaze tu, sasa hivi Lilian Queen anaimba. Kwa hiyo sasa hivi Grace Dancer anaimba. Yani tunaimba na kudance yani.
Na kucheza kabisa.
Yani sasa hivi tunatimba Dar es Salaam soon tu hapa tunafanya mambo yetu TikTok, turidhishe mashabiki zetu, alafu soon tunaingia zetu mjini mwanangu.
Mwezi wa 7 hapa gari hata bless.
Unyama sana, unyama sana. Grace Dancer bwana imepiga hatua kama hivyo, alafu ni siri ambayo mimi nilikuwa sijui kabisa imezuka na kuibuka. Mwezi wa 7 ni kesho, kesho kutwa, chini ya uongozi ama mmejituma wenyewe?
Ya, niseme sasa hivi uongozi haujapatikana, ila tuna uongozi, ila mabosi niseme hawajapatikana. Kwa hiyo wewe unataka kutoa wasanii, njoo kwetu, tunatafuta mabosi. Kwa hiyo isiwe tumetoka zetu, mtu aisha tutoa, kwa hiyo wewe ndo unajileta, hatutaki hivyo. Kama wewe ni manager basi njoo sasa hivi. Kama una pesa njoo, hauna pesa acha zako nenda ukalime. Kwa hiyo si Grace Dancer tunafanya kazi, Afro Dancers Camp ni lebo kubwa sasa hivi. Kwa hiyo niseme Lilian Queen anafanya vizuri, Mtemi Dancer huyo hapo anafanya vizuri, Vanny Boy Comedian naye anafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tumejielewa na tunajiajiri wenyewe, ila hatujapata hao mabosi. Kwa hiyo wewe kama bosi njoo mapema. Ukichelewa utatuona mitandaoni tu bro, usishangae.
Okay, Lilian Queen anatambulisha Grace Dancers kama singer au kama mwimbaji. Kuna mwingine kwenye crew ambaye anasaidiana na wewe kuimba au ni peke yako umejitolea hivyo?
Mimi niseme kidogo ni peke yangu, ila sema kuna kiongozi anasimamia.
Okay.
Ila bosi hamna, hajapatikana.
Kazi zipo tayari au bado zipo jikoni studio?
Ya niseme of course hivi soon ndo tunaanza sasa, unajua bado tunawazawaza.
Okay. Na kabla sijampeleka mtazamaji wangu kwenye challenge aone kilichopikwa leo, aone kilichovaliwa kwenye jezi za leo. Queen, tungomba kidogo basi burudani hata ya sekunde 2.
Burudani ya nini?
Mwanangu tuimbie kidogo.
Yaani hapa tupo kwenye sherehe mpaka nianze vya kuperform au?
Au sio? Inatisha, inaeleweka. Okay, mpaka hapo sitakuwa na la ziada. Nachokusii kama ulikuwa hujasabu chaneli yangu ya B Mamba, weka pale kwenye kengele kidole chako ili uweze kupata update zetu kwa wakati. Usisahau kulike, comment, kunikosoa na kuiboresha kazi yetu ya camp.